SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Mgogoro ni hali ya kutokuelewana baina ya pande mbili. Mgogoro ni hali ya kutokuelewana baina ya pande mbili, misunderstanding kati ya pande mbili. Inaweza ikawa kati ya mume na mke, inaweza ikawa kati ya wazazi na watoto, inaweza ikawa kati ya mkamwana na wakwe. Kutokuelewana, huo ni mgogoro. Je, nikushirikishe kisa hiki ambacho nilikisoma mahali fulani miaka ya nyuma kidogo. Vijana wanne waliozaliwa na baba na mama, wazazi wa mmoja, sijui kama ni Kiswahili sanifu hicho, wazazi wa mmoja, walikuwa wanapendana sana. Wazazi walipoona wanazeeka wakawaambia, wanangu, tukifa msije mkafarakana. Eleweni kwamba chochote kitakachotokea ndani yenu cha mafarakano, mwanzilishi ni shetani. Kwa hiyo msipigane ninyi kwa ninyi, piganeni na shetani. Wakaliweka akilini. Kwa hiyo kila siku walikuwa makini, ukiibuka mgogoro wanasema huyo ni shetani. Sasa siku moja wakaingia kwenye mgogoro ambao kabisa hauwezi kurudishwa, kupatanishwa. Wakaambizana, sasa sikia, tunamtafuta shetani. Maana sasa hatuwezi kukubali kufarakana, tunamtafuta shetani. Ndipo wakaulizana, sasa shetani anaishi wapi? Zile stories wazazi wanazosimulia kule majumbani, wanasimulia watoto mara baharini, mara msituni, mara wapi. Mtoto mmoja akasema, mimi nilimsikiliza vizuri baba alipokuwa akitoa story, alisema shetani anaishi baharini, kwa hiyo twende tukamtafute baharini. Ndipo kaka yao akasema, hapana, mimi mama aliwahi kunisimulia shetani anaishi msituni, ana makucha marefu na meno marefu. Bali kwenda msituni kumtafuta shetani. Unajua unaweza ukamtafuta shetani mbali, kumbe hapo ulipo unaye, na huenda wewe mwenyewe ni shetani. Kwa hiyo wakaenda msituni, wakaanza kufyeka miti. Wao wameshikilia marungu wanasubiri shetani atokee wapige. Hao wanafyeka, ilikuwa asubuhi, mara saa 4, saa 5, saa 6 njaa ikawakaba. Hawajamuona shetani, msitu wamefyeka. Ndipo kwa baadaye wakaona kisanduku kidogo kidogo tu, wakakiadimaya. Kukikaribia wakafungua, wakakuta noti zimepangana, fedha zimo zimejaa kwenye kisanduku. Ndipo wakasema, aha, sasa kwa njaa hii tulionayo tuchukue noti kidogo tukanunue chakula. Ninyi wawili mkanunue chakula kule mjini, mlete tule, tuendelee na kazi ya kumsaka shetani, halafu hizi noti zingine tutagawana baadaye. Wakati hawa wananunua chakula, wakaingiwa na tamaa, wakasema, hivi kweli zile fedha kweli tukagawane wanne? Hapana, hizi zilipasa tugawane wawili. Sasa tufanyeje? Situweke sumu kwenye chakula ili tukawaachie wale ndio wale peke yao, halafu akifa tugawane sisi wawili. Lile wazo likaonekana ni bora. Kwa hiyo wakasema tuweke sumu, wakaweka sumu. Hawa nao wanaolinda fedha, wazo likaingia, hivi hizi fedha tugawane wanne? Hapana, tujifiche kwenye vichaka, wakitokea hao wawili tutandike marungu, halafu tule chakula tuendelee na kugawana fedha. Mpaka hapo asomaye na afahamu. Wanamaliza kula, fedha ziko hapo, unaweza ukaelewa zile fedha ni nani aliyezichukua. Unaweza kupambana kumtafuta shetani, usidhani anakuja kwa sura unayoielewa. Chanzo namba 1 cha migogoro katika familia ni mpishano wa kitabia kati ya mme na mke. Hebu kila mmoja afanye hivi, kama anaomba hivi, fanya hivi vidole vyako, halafu niambie vidole gumba, kidole kilichokuja juu ya kingine ni kidole gani, cha mkono wa kushoto au wa kulia? Sasa wanasaikolojia wanasema mkioana watu ambao vidole vinapishana, hiyo ndoa amani ni mpaka muingie paradiso. Lazima kila siku ni msuguano tu. Kwa hiyo kabla hujaoa ni vizuri tu kumwambia mchumba wangu, hebu tuangalie kwanza vidole vimekaaje. Na ngoja nikwambie, hiyo nafuu muoane mliopishana ili utokee msuguano. Mkioana ambao vidole vinafanana, hiyo familia. Mlishawahi kuona ndoa ambayo unaleta milioni 5, unasema mke wangu hizi milioni 5 ni za kununua kiwanja. Nasema ni kweli kabisa mume wangu. Ukizunguka kidogo unarudi unasema badala ya kiwanja nadhani tuanze na gari. Anasema hata mimi niliwaza hilo hilo. Unazunguka kidogo unarudi, badala ya gari mimi nadhani tulete sofa set. Sasa hilo ndilo wazo. Wale wanaofanana vidole, akiyumba huyu anayumba wote, akiyumba huyu anayumba wote. Kwa hiyo wakipishana vidole, Wale ambao kidole cha kushoto kinakuja juu, wanasaikolojia wanasema ni left brain thinkers, wanatumia ubongo wa kushoto kwenye kufikiri. Na hawa watu mara nyingi unaweza ukawaburuza. Ni wale ambao shuleni unawauliza jina lako ni nani, anakuuliza na yeye mimi. Baba yako anaitwa nani? Baba. Ni watu ambao hawafanyi kitu kwa kukurupuka, wanafikiria. Lakini wale wa vidole vya kulia, hawa watu unaweza ukawa unaeleza jambo lako hata kabla hujakamilisha, anakuambia hebu tulia, nimeshapata suluhisho. Alafu na suluhisho gani? Ni watu wa kusimplify kila kitu. By the way, ngoja nikwambie wale wanandoa, Bwana Yesu asifiwe. Yaani kitendo tu cha kuongeza mtu wa pili wa kuishi naye ni mgogoro tayari. Tosha. Maana vinginevyo muwe vichaa wawili mnaoishi pamoja, hapo ndipo migogoro haitakuwepo. Lakini wenye akili timamu wawili, kitendo tu cha kuishi wawili ni mgogoro tosha. Kwa hiyo sababu ya kwanza inayoleta mgogoro kwenye familia ni mpishano wa kitabia. Na tabia tuliangalia juzi zinaletwa na nini? Mahali alipolelewa, namna alivyolelewa, jinsi alivyokaa tumboni mwa mama yake, alikutana na matukio gani? Kuna wengine mama zao walivyokuwa wajawazito walikuwa katika maisha magumu, hawezi kula, chakula hakipatikani. Kwa hiyo huyo hawezi kumfananisha na yule ambaye alipokuwa tumboni mwa mama yake mayai yalikuwepo, matunda yapo, kila kitu, hawezi kufanana. Sababu ya pili inayoleta mgogoro ni masuala ya kifedha. Akiwapandisha kiuchumi ni mgogoro, akiwashusha ni mgogoro. Na ukiangalia asilimia kubwa ya ndoa za leo, mgogoro mkubwa uko kwenye fedha. Hela za mama anatembea nazo kwenye sketi, baba na yeye ndivyo hivyo, ziko kwenye wallet. Hakuna anayejua mwenzake ana shilingi ngapi. Baba ukitaka kwenda benki kutoa pesa mpaka muongozane kama askari anayelinda mfungwa. Siamini, sikuamini, amini. Kwa hiyo mambo ya kifedha. Lakini kuna wengine walipendana kwa sababu huyu mtu alikuwa na kipato kizuri.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.